Hujambo na nikukaribishe tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Bado uko nami Adamu Hussein, na moja kwa moja tuelekee huko Tel Aviv ambapo ofisi ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu imethibitisha kuwa Israel, harakati ya Wapalestina Hamas, Marekani na Qatar zimetia saini makubaliano ya kusitisha mapigano na kuachiliwa kwa mateka katika ukanda wa Gaza. Na hii ni kwa mujibu wa gazeti la Jerusalem Post ambalo limeripoti siku ya leo ya Ijumaa ikitaja ofisi hiyo. Waziri mkuu ametoa maagizo ya kuitisha baraza la mawaziri la usalama na kisha kufanya mkutano wa serikali ili kuidhinisha mpango huo, ripoti hiyo imeongeza. Siku ya Alhamisi, vyombo vya habari viliripoti vikimnukuu afisa wa Israel kwamba baraza la mawaziri la usalama lilitakiwa kukutana na kupiga kura kuhusu makubaliano hayo ya kusitisha mapigano siku ya Ijumaa, lakini Netanyahu alisitisha kukutanisha baraza lake akisema wataafiki jambo hilo siku nyingine. Lakini leo siku ya Ijumaa asubuhi, Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu alikubali kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza na kuruhusu makubaliano hayo kuanza siku ya Jumapili. Israel na Hamas kwa upatanishi wa Qatar, Misri na Marekani walikubaliana Januari 15 kusitisha mapigano kwa siku 42 na kutangaza nia yao ya kumaliza uhasama uliogharimu maisha ya Wapalestina 47,000 na zaidi na Waisraeli wapatao 500,000 katika kipindi cha miezi 15. Hata hivyo, vita hivyo vilisambaa hadi Lebanon na Yemen na kuzusha mabadilishano ya makombora kati ya Israel pamoja na Iran. Lakini hili lilitengeneza mfarakano katika Mashariki ya Kati ambapo Israel ilianza kufarakana na mataifa mbalimbali katika Mashariki ya Kati ikiwa ni pamoja na Iran. Hatua ya kwanza inatoa mabadilishano ya sehemu ya wafungwa, kuondolewa kwa wanajeshi wa Israel kwenye mipaka ya Gaza na misaada ya kibinadamu. Lakini hatua ya pili na ya tatu bado haijakubaliwa. Chini ya mpango huo, wadhamini wa makubaliano hayo watakuwa ni Qatar, Misri pamoja na Marekani ambao wataanzisha kituo cha uratibu huko mjini Cairo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda vyema kulingana na mkataba ambao wameusaini kwa maana ya Hamas pamoja na Israel, ambapo sasa ni rasmi wataamua kukubaliana juu ya kusitisha mapigano. Hata hivyo, Netanyahu alikuwa amechelewesha kura ya baraza la mawaziri katika kuidhinisha mpango huo wa kusitisha mapigano uliotakiwa kufanyika siku ya Alhamisi, lakini alishutumu Hamas kwa kutaka mabadiliko ya dakika za mwisho kwenye makubaliano hayo. Lakini siku ya Ijumaa asubuhi ofisi yake ilisema kwamba wakati huu amefahamishwa na timu ya mazungumzo kwamba makubaliano kuhusu mpango huo tayari yameshafikiwa na ameamuru baraza la mawaziri la usalama la kisiasa kukutana baadaye siku ya leo Ijumaa na serikali kisha itakutana ili kuidhinisha mpango huo, ofisi ya Waziri Mkuu Netanyahu ilisema. Familia za mateka zimearifiwa na zimeelezwa kwamba wakati wowote mateka wao wataweza kuachiliwa huru. Waziri Mkuu wa Qatar Sheikh Mohammed bin Abdulrahman Al Thani alisema makubaliano hayo yataanza kutekelezwa Jumapili, akisubiri idhini ya baraza la mawaziri la Israel. Na wakati huo Netanyahu alisema maelezo ya mwisho ya mpango huo bado yanashughulikiwa, lakini alimshukuru Biden kwa kuendeleza mpango huo wa kusitisha mapigano baina ya Hamas pamoja na IDF, jeshi la Israel. Endelea kutufuatilia kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.